Hello, hello, hello. Mambo vipi? Mimi ni Rumi Saj na hii ni Pop the Balloon ndani ya BigBongoTV na ni episode ya 18. Tumeahidi kudondosha hizi video kila ifikapo Ijumaa, na wewe ili kuzipata kwa wakati usisahau kusubscribe chaneli hii ya YouTube. Subscribe moja kwa moja ikuletee notification, like, comment hapo chini. Comment huwa tunapitia sana comment kuliko kitu chochote. Bwana, hiki ni kipindi ambacho kinahusisha mahusiano, mapenzi, watu ambao wanatafuta utulivu wa nafsi. Mtu ambaye hana mpenzi huyo ni mtapaji tapaji tu, hajatulizana, yani nafsi yake haijapata utulivu ambao uko sahihi kabisa. Na mimi niko hapa kukuletea hao watu ambao wanatafuta utulivu wa nafsi. BigBongoTV, kipindi ni Pop the Balloon or Find Love. E bwana, mambo vipi? Kwa sababu niko na magentleman hapa ndani, mmependeza. Mmependeza sana. Ah, thank you jamani, gentleman kanisifia. I am so so happy. Nimependeza bana. Kwani unanionaje? Unanichukuliaje? Sijakaa kinyonge, au sio? Na wenyewe hawako kinyonge, au sio jamani? Mko poa kabisa? Mmevaa wenyewe, mmevalishwa? Afadhali, yani mngesema mmevalishwa ningewashusha wote. What? Nani awavalishe wakati mko single? Eh? Okay, na mimi sitaki kupoteza time. Hawa wababa hapa pembeni wako kwa ajili ya kutafuta mpenzi ama mwenza wa maisha, mke. Ha, yuko wapi huyo mke? Hapa hapa BigBongoTV. Subscribe na kuambia tena wewe ambaye unanitazama, subscribe hii channel yetu ya BigBongoTV. Kipindi hiki ni Pop the Balloon, au tunaweza kusema watu wanaotafuta wapenzi, wale ambao wamechoshwa kabisa kuumizwa na hao wapenzi ambao waliachana nao hapo mara ya kwanza. E bwana, sikilizeni. Mmeshikilia puto katika mikono yenu, si ndio? Hiyo puto iko na option mbili. Ukipasua ina maana mtu ambaye yuko hapa atakayeingia hapa singogea wa watu, utakuwa umemkataa, huendani naye, humpendi, hajakuvutia, whatever. Lakini ukihold pia inamaanisha kuwa unamhitaji na uko tayari kuwa naye. Sawa sawa. Ukipasua tutakufuata kukuuliza, ukilishikilia pia tutakufuata kukuuliza. Una lolote la kumuuliza, muulize. Huenda hata mimi nisikuulize wewe kwamba una chochote cha kuongea na huyo single girl wako, lakini kama wewe unacho unaweza kutalk na yeye. Hii ni talk to talk, watu mzungumze kweli kweli, au sio? Single girl watu wa kwanza katika hii episode ya 18 ndani ya BigBongoTV ni huyu hapa bana. Karibu sana. Yes, tuangalie pale. Mambo, uko poa?
Poa. Poa.
Mzima?
Mzima.
Majina yako, unatokea wapi na umri wako?
Naitwa Pendo, natokea Morogoro. Na miaka 22.
Pendo. Pendo from Morogoro.
Yes.
Ni mbali kiasi chake.
Ndio.
Pole kwa safari.
Asante.
Kwa ulikuwa unatufuatilia from Morogoro?
Ndio.
Eh bwana, na ukasema I want to have my baby. Nampata wapi huyu baby? BigBongoTV. Karibu sana.
Asante.
Okay. Pendo, unataka kuwa na mwanaume wa aina gani?
Mimi nataka kuwa na mwanaume asiwe mcha Mungu sana na asiwe muhuni sana, awe kawaida kwa sababu watu wa hivyo wanakuwa wana careless.
Kigezo chako kipi kikubwa sana kwamba huyu mwanaume akiwa na hichi kigezo mimi wa kwangu?
Napenda awe mrefu wa kawaida, asiwe mfupi sana.
Awe mrefu wa kawaida na sio mfupi sana. Kuhusu kala,
Yoyote.
rangi yoyote wewe kwako ni sawa.
Ndio.
Okay, fine. Hawa hapa gentleman. Na naona mpaka sasa hivi puto bado ziko hazijapasuliwa. Okay, utaratibu uko hivi. Kama mtu amepasua puto, hii inamaanisha kwamba hajakuelewa, hajavutiwa na wewe, si ndio?
Ndio.
Na unaelewa, sio? Kwa kuwa anafuatilia kipindi.
Ndio, naelewa.
Lakini kama mtu ameshikilia puto, hii inamaanisha kwamba yuko tayari kuwa na wewe. Sasa mimi na wewe nataka unifuate hapa, tuongozane pamoja, tumuulize mmoja baada ya mwingine why wamepasua maputo yetu. Njoo tuanze na huyu. Mambo?
Shwari.
Uko poa?
Kama kawaida.
Mzima?
Ni mzima.
Majina yako, unatokea wapi, na umri wako?
Naitwa Lazaro Masawe, natokea Masaki, umri wangu miaka 23.
Miaka 23. Lazaro. Wewe umepop balloon?
Mimi sijampenda.
Hujampenda.
Yes.
Kipi ambacho hujakipenda kwake?
Mimi sijapenda rangi. Sipendi mwanamke anayevaa suruali. Then napenda mwanamke mfupi.
Unapenda mwanamke mfupi.
Yes.
Okay, kwa hiyo suruali, rangi, mfupi.
Yes.
Vyote kakosa.
Yes.
Haya sawa, sisi hapa tumekosa. Hauna comment yote?
Sina.
Twende hapo. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Niko poa.
Majina yako, unapotoka na umri wako?
Naitwa Beni, natokea Gongo la Mboto.
Umri wako?
Miaka 31.
Okay, Beni. Beni, kwani umepasua puto?
Sio vitu vangu. Kiufupi huwa napenda mwanamke kidogo mnene mnene kidogo, ambao aloenda hewani kidogo. Kwa sababu hewa
Vitu vyako wewe ni vitu virefu, halafu vina shepu, halafu kala.
kabisa. Rangi yoyote.
Ila hivyo vitu vyako engo zinazingatiwa, au sio?
Shida tu vitu vangu viwepo. Viwepo kabisa. Vikiwepo hivyo wala sina kipingamizi.
Poa, yeye hana. Una uhakika?
Sio mbaya lakini sema bado hajafikia level zangu.
Una comment yoyote?
Hapana, sina.
Hauna?
Ndiyo.
Mbona umepoa sana?
Hamna.
Puto zimekushtua nini?
Hapana.
Yes, let's go. Mambo vipi?
Poa, niko fresh kabisa.
Uko poa? Sura sio ngeni.
Yeah, sio ngeni.
Ulishagi kuja hapa.
Yeah, I think mara moja.
Ulipata mtu?
Hapana, ndio maana nimerudi tena.
Okay. Kitu gani ambacho kimekuconvince mpaka ukaja tena?
Kitu ambacho naweza kusema cha kwanza, naweza nikawa tofauti na wengine. Si kana kwamba ni sio type yangu ama ni mbaya ama hana rangi, ila kuna sababu moja ambayo imefanya mimi niweze kupasua puto.
Before, naomba unitajie majina yako, nitajie unapotoka na umri wako.
Yeah, naitwa Kana, natokea Ilala na miaka 27.
Kana. Ehe, uko tofauti na watu wengine kama
Sababu kubwa ambayo imefanya mimi nipasue baluni ni kwamba amefanana na ex wangu.
sura, umbo, nini ni yani?
Copy right.
Aya, do you have any comments?
Hapana, sina.
Okay, twende hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Jina, umri na sehemu unatoka.
Naitwa Samir. Wanapenda kuita Samir Khan, natokea Twangoma.
Umri wako?
Na miaka 25.
Okay, Samir Kani. Kani na ICE kidogo imekaa kaki huba huba hiki mapenzi mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwalimu wa mapenzi.
Unavokuja ndio hivyo hivyo utakavyopokea.
Okay, fine. Kani, why umepop balloon?
Unajua kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi unapitia. So nimeamua nifike hapa naweza nikapata mtu sahihi.
Kwani unamwonaje?
Ni mzuri. Ni mzuri, sio mbaya. Na ana vigezo kila anastahili kuitwa mwanamke. So yeye alisema anahitaji mtu mfupi, mrefu. Na mimi ni mfupi. Sio type yake. Labda muulize.
Na wewe ghafla ukaji update, sio type yako.
Yeah, mapema.
Sawa, umesikia?
Ndiyo, nimemuelewa.
Una chochote cha kumwambia?
Sina kwa sababu kweli ni mfupi. Mimi nahitaji wanaume warefu.
Sisi hapa hatuna tena story. Tuje hapa. Mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Uko poa?
Ya, niko poa kabisa.
Uko na vibe?
Sana.
Why?
Kwa sababu nishapata vitu vyangu ninavyovihitaji.
Au sio?
Ya,
Vitu ambavyo vinakufanya utuame, utulie mtoto wa kiume.
kabisa.
Vitu ambavyo vinakufungia ndani saa 12 tu huyo usharudi.
Ya, mimi napenda sana mwanamke ambaye kwanza anajitambua alafu pia msafi kimavazi. Ya.
Majina yako, umri wako na sehemu ambayo unatoka.
Mimi kwa majina naitwa Sabi Ali. Natokea Kongowe.
Kitu gani ambacho kimekufanya ya 1 2? Sitaki kupasua ili puto. Ni nini?
Kwanza kitu ambacho kimenifanya mimi nisipasue puto, alivyokuja ukamwambia kwamba anapenda mwanaume wa design gani. Huyu binti alisema kwamba anapenda mwanaume kwamba kwanza anayemjali Mungu. Sio mtu wa dini sana, yani sio mcha Mungu sana na sio muuni sana. Yani huku hayupo huku hayupo. Yani anavutwa na Lucifer lakini Anazidi yani bado na Mungu anamuhitaji, umeona? Kwa kwangu mimi binafsi
Swala la kizushi, wait. Kwa hiyo unavutwaga sana na Lucifer.
sana.
Wapi, kwenye engo zipi?
Unajua kipindi ambacho sina, kwa sababu mimi nipo single. Kwa hapa sasa hivi ndo naamini natumaini naweza nikampata yule ambaye ninayemhitaji. Kipindi ambacho mimi niko single cha nyuma sasa, kabla sijafika hapa, huwa nilikuwa najishughulisha na vitu ambavyo huenda yani vingenipotezea mimi maisha. Umeona?
Mwelekeo wako.
Ehe, mwelekeo wangu mimi wa maisha. Kwa bahati nzuri nimekuja katika kipindi hiki hapa, nimekuja nimempata mwanamke ambaye naamini naendana naye kwa kila kitu, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza kashajitambulisha anahitaji mwanaume wa design gani, alafu pia katoa vigezo vyake. Umeona? Sasa kwa mwanamke mzuri kama huyu unavyomuona hapo, kwa nini unamuacha ende zake?
Umemsikia anavyotiririka.
Yes, nimemsikia.
Una option yoyote kwake?
Hapana, sina, nimemuelewa, yani kiufupi ndo vitu vyangu.
Haya, turudini hapa nyuma hivi bila samani.
Samahani, lakini mimi nilikuwa nataka nimuulize tu. Kabla ya kukutana mimi na yeye hapa sasa hivi, ashakuwa na mahusiano?
Yes, nishaikuwa nayo.
Katika mahusiano yako wewe mlibahatika wewe na mwenzio kupata mtoto?
Yes.
Kwa una mtoto mmoja au wawili?
Ninaye mmoja.
Yuko ana miaka mingapi?
Ana miaka 3.
Ana miaka 3.
Yes.
Ina maana hata chekechea bado hajaanza.
Bado.
Sawa. Yuko wapi?
Yupo nyumbani. Morogoro, Morogoro.
Nyumbani wapi? Anaishi Morogoro.
Yes.
Na yeye anakaa Morogoro huko huko, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Ila mimi sitokei Morogoro. Mimi natokea mkoa wa Pwani. Nataka nikutajie ninapokaa.
No, yani Uzaramuni.
Mimi natokea Uzaramuni.
But makazi sasa hivi yako Dar es Salaam, si ndio?
Ndio.
Mnafanya nini kwenye hii situation ya huyu yuko huku na why umeuliza kuhusiana na swala la mtoto?
Nimeuliza kwa sababu kwa jinsi ninavyomwangalia, umeona? Niliamini kabisa kwamba hawezi kukosa mtoto.
Kwa hiyo uko sahihi kabisa na kwamba unataka kulea hata huyo mtoto wake.
Sahihi kabisa. Mimi siwezi nikapenda naniliu huwa alafu nikashindwa kupenda na boga lake.
Okay. Tuje hapa. Come right here. Okay. Kapu yetu ni hii hapa na hii ni episode ya 18. Mwanzo tu wa episode hii tuna kapu ambayo tayari imetulia, imepoa. Sitaki kuzungumza sana. Una chochote cha kuzungumza kwake?
Mimi binafsi ninavyo vya kuzungumza vingi sana.
Sitaki vingi, nataka kimoja.
Kimoja. Kimoja kwamba anajishughulisha na nini?
Hilo swali.
Hili ni swali. Basi sawa.
No. Naomba ujibu.
Nafanya biashara ndogo ndogo.
Unafanya biashara. Basi sawa, kwa sababu kama unafanya biashara hata mimi mwenyewe pia ni mfanya biashara. Ina maana tunaweza tukafika mbali endapo tutakapounganisha cha kwako wewe na cha kwangu mimi. Kwa hilo halina shida kabisa.
Na wewe una chochote?
Sawa, asante. Sina zaidi tu. Naomba tumshirikishe Mungu kwenye mahusiano yetu kwa sababu hamna watu wanaopenda maendeleo ya watu.
Okay.
Yes.
Haya, mimi niwatakie kila laheri na mnaweza mkakumbatiana. Kumbatianeni basi. Makofi na nyinyi ka. Namna hiyo. Hii ni kapo bwana. Hakuna haja ya kuoneana oneana wivu hapa ndani. Asanteni jamani, Mungu awasimamie sana. Safari ya kwenda kumchukua mtoto Morogoro itakuwa lini?
Tutapanga na mwenzangu.
Mungu awajalie kila laheri inshallah.
Sawa.
Haya, kila laheri na harusi mnaweza mkaenda.
Ubarikiwe.
Amina, amina na nyinyi pia. Yes, bwana, hii ni episode ya 18. Tusijisahaulishe hilo kwamba hapa ndani ni kutafutiana wenza tu. Hakuna stori zingine zinapatikana hapa BigBongoTV zaidi ya hizi. Na sisi hapa ndipo ambapo chimbuko la mapenzi lilipo. Unataka kuwa na mpenzi wako, njoo BigBongoTV. Usisahau kusubscribe, share, comment, pia ulike.